Naelewa unayonena we moyoni mwako, na natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Naelewa unayonena we moyoni mwako, na natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Kukimbia haikuwa nia, na hilo wazi walielewa. Kukimbia haikuwa nia, na hilo wazi walitambua.
Mtazamaji wa Mshindo TV, karibu katika kipindi maalum kuhusiana na binti jasiri mwenye kipaji cha kuimba na kumtoa nyoka pangoni. Huyu ni Amina Omar, maarufu Siti Amina, ni kiongozi wa bendi ya Siti and the Band. Pia ni mwenyekiti wa chama cha muziki Mubashara Zanzibar. Siti pia ni balozi wa utalii hapa visiwani Zanzibar na ni mwanaharakati wa kupinga masuala ya udhalilishaji wa kijinsia. Bila shaka sifa zake hizi ndio zimeifanya Mshindo TV kufunga safari na kumfuata ili kuweza kuzungumza naye kuhusu safari yake ya muziki, mafanikio pamoja na changamoto mbalimbali alizopitia. Je, ni kwa nini aliamua kujiita Siti Amina?
Kwa nini Siti? Siti ni kama umefanya vizuri enzi hizo, tumetawaliwa na Waarabu. Siti ni kama jina la utukufu, ni kama bibi ama bibie. Kwa sasa hivi ningeitwa pengine Lady Amina, watu wasingeshangaa. Umeona? Kwa nikasema wenzetu West Africa wanatukuza Habib Koite, Koite Koite, unajua hizo. Kwa nini sisi na sisi tusianze kutumia hicho tulichokuwa nacho? Lakini most important kwangu ilikuwa kubeba hiyo hadhi nzima, kurudisha historia. Bikidude alipitisha, alikuwa kama ni bridge kwa kutoka Siti mpaka sisi. Akafanya kama ya Siti, akaimba pia mradi kupitisha ile bridge kama sasa. Kwangu mimi nikasema kutunza tamaduni ziko za aina nyingi sana, si lazima niimbe kama Siti nikae chini nijifunike uso. Nikijiita Siti Amina, kwanza ni thamani tamaduni yangu. Kwa nini nijiite baby fulani ama lady fulani wakati kuna majina mazuri kwenye jamii? Lakini pia ni it's my own way ya taking a legacy kwenye jamii nyingine.
Tunafahamu kuwa wewe ni kiongozi katika kundi la Siti and the Band. Tuelezee kwa ufupi safari yako hii ya uongozi.
It's a funny story. Mimi ni kati ya waanzilishi katika kundi la Siti and the Band. Tulianza tukiwa watatu. Tulianza kama mpiga violini alikuwa anaitwa Rahma, mpiga ganuni alikuwa anaitwa Gora na mimi. Tulianza watatu tu. Kila tukienda familia inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Lakini kwa sasa hivi mwisho wa siku maisha ni safari, mziki ni vile vile. Kwa kuta mwingine anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka, anaingia. Kwa hiyo kiuhalisia kwa sasa hivi nimebakia kama founder. Basi kwa sasa hivi ni mimi peke yangu. Na ndo still ni kiongozi.
Tunaona nyimbo zako zinazungumzia masuala ya udhalilishaji. Ni nini kinakusukuma kupinga masuala haya?
Personally ni sikujijua. Unajua sometimes ukasema vitu unapanga, lakini without kupanga nilipitia pia kwenye udhalilishaji. Na katika albamu yangu ya kwanza yote katika Siti and the Band, sikujua kwamba nyimbo karibia zote nilizoziweka mle zilikuwa zinahusu udhalilishaji. Nilizungumzia personal. Ukiangalia kwenye Nielewe nilizungumzia personal, ilikuwa nyimbo nyingine Ugende, ilikuwa pia nazungumzia udhalilishaji. After recording ndo bendi na familia wakasema ume notice kitu fulani kwenye album yako? Nikasema sija notice. Kitu gani? Wakasema nyimbo zote mtoto wewe, nyimbo zote umepigwa, umeonewa. Kwa hiyo nikagundua kwamba personally hata on the stage nikasema nahisi kuna wanawake wengi wanapitia changamoto kama nilopitia mimi. Kwa nini nisi address bila ya kupanga, bila hata ya meneja kuniambia fanya? Nikajikuta hata kwenye jukwaa nazungumzia. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwenye kilichonipatia pia umaarufu hata Ulaya kwenye tour zangu ni kwamba mwanamke jasiri ambaye nimeexpress feelings za wanawake wengine.
Kauli ya adui wa mwanamke ni mwanamke mwenziwe haina nafasi kwa Siti Amina, kwani yeye anajitahidi sana kuwahamasisha wanawake katika kujitegemea na kujikomboa kiuchumi na masuala ya udhalilishaji.
Mimi binafsi nimewekeza hichi ninachokifanya, ninavyofanya interview, ninavyosema juu ya jukwaa, ninavyoimba nyimbo, watu wanaona, watu wanasikia. Kuna mwanamke nilibadilisha maisha yake, alikuwa na stress hizi, akaja kwenye performance yangu akaona, akaenda kuandika kitabu, na yeye ni mwandishi. Akaniandikia akasema, mimi nimeandika hichi kitabu kwa sababu yako, baada ya kuja kwenye performance yako maisha yangu yamebadilika. Lakini chengine, nilikuwa nimeanzisha City Sauti, ninayo hiyo project ya City Sauti. Nina nia ya kuja kuanzisha organization itakayoitwa pia City Sauti, ambayo itakuwa ni sauti ya mwanamke ya kuweza kuja kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo nilianza na wasichana kuanza kuwafundisha kuimba. Na mwanamke mmoja wapo I think Tali, watu kama wanamjua Tali, kwenye Zenji Flavor, na anafanya taarab pia sasa. Na namuona yuko vizuri tu, japokuwa anachukua vitu vingi acting na singing, lakini pia anafanya vizuri tu. Kuna grupu la wanawake nililianzisha ambalo linaitwa Uwaridi, ukilifuatilia mimi ni mwanzilishi pale chuoni nipo, nikaona ipo haja tokea chuo kimefunguliwa 2002 hakuna grupu special. Kuna magrupu mabendi mengi, lakini hakuna bendi ya wanawake peke yao. Nikaona ipo haja ya kuanzisha ili grupu, na nashukuru mara hii wataperform pia Busara. Kwa hiyo hiyo ni moja ya my own way kuona jinsi gani naweza kusaidia jamii yangu. Yeah.
Kwa ujumla, Siti Amina anasema changamoto kubwa ni kuwa na maoni na malengo tofauti katika kikundi. Hivyo inakuwa ni ngumu kuvuta maoni ya watu wote wa kikundi na kuwa na maoni ya pamoja.
Challenge kubwa kwenye bendi, na naamini hii ni kwa sababu bendi ni grupu la watu. Kwa hiyo pengine hii ni changamoto ya magurupu mengi. Visionary. Kila mtu mnaweza mkawa, kila mtu anataka kuwa superstar, lakini pengine mtu hajui how, najua eh? Kwa hiyo nilipata shida sana kwenye visionary. Kila mtu kuwa na vision yake, kuzivuta vision zote ukazileta kwenye kitu kimoja, it's not an easy thing. Yani najua it's not, especially kwenye sanaa. Sanaa ni uwanja mpana sana. Watu wanasema mtu mmoja, akili ya mtu mmoja sanaa ni sawasawa akili ya watu 10. Kiukweli akili zetu sisi zinaenda very far yani. Kwa hiyo kuzicontrol sehemu moja ya watu 6 7 kuicontrol wewe mpaka leo Citizen Band inakwenda pengine miaka 9 sasa hivi, ujue sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana. Mimi nilipata shida sana kwenye hiyo visionary, kuambia watu we need to go this way, wote let's go. Na mwingine anaona hapana, kweli hapana, huyu labda anania hii, labda ili ni ya, lakini nashukuru kwamba tumefika, bado tupo.
Mwisho, Siti Amina anaiomba serikali kuweka wizara maalum kwa ajili ya shughuli za sanaa na michezo kwa ajili ya kuharakisha kutatua changamoto za sekta hizo kwa utulivu na nafasi zaidi.
Sanaa Zanzibar inahitaji supporting kubwa sana, supporting ya kihali, ya kimali, ya kielimu zaidi iangaliwe. Ni gurupu la watu vijana ambao waliosoma, walikuwa hawajasoma, wanatumia fikra zao kwenye kubuni ili waweze kuendeleza jamii yao na culture yao na maisha yao. Kwa hiyo serikali nyingine zote duniani, sehemu hizo ni sehemu ambazo wanaingiza nguvu kubwa sana, kwa sababu wanajua tukiwawezesha hatuna tena deni kwamba mpaka tutoe mishahara. Hapana, ni kuwawezesha tu. Kwa hiyo kwa serikali yetu ningeomba sana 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 ikae chini, na mimi wazo langu kubwa nahisi hii kuweka wizara habari, tamaduni, michezo, vijana, na hii zimefika kwenye point, ni wizara kubwa sana. Ingekuwa ni hivyo bora vitengwe baadhi ya vitu especially habari ilikuwa iwekwe ijitegemee.
Angalau ibakie kwenye sanaa, utamaduni na michezo. Na hii kama inge make sense zaidi, na vilio vyetu kwenye sanaa, kwenye michezo, na hisi vingepata suluhisho kwa urahisi zaidi.
Mtazamaji, kwa leo tunaishia hapa katika kuyazungumza yale machache kati ya mengi alionayo kijana huyu wa kike mwenye nguvu na ari ya kuonesha jamii na dunia kwa ujumla kuwa wanawake wanaweza kuongoza na vile vile kujitegemea kiuchumi. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.